Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. In uridu illa al-islaha ma istata'tu wa ma tawfiqi illa billah alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. Allahumma inni as'aluka bifatihiyati al-fatih al-fath at-tam wa bi khatimiyati al-khatim husn al-khitam. Allahumma akhrijna min dhulumati al-wahm wa akrimna binuri al-fahm waftah alayna bima'rifati al-ilm wa hassin akhlaqana bil-hilm birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin al-fatih lima ughliq wal khatim lima sabaq nasir al-haqq bil-haqq wal hadi ila siratika al-mustaqim sallallahu alayhi wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Tukiwa bado tunaendelea na silsila ya halaqat ya kusherehesha manzuma ya An-Nasaih al-Mursala, ambayo kwamba ni manzuma imetungiwa wanafunzi ya matalabatul ilm katika kueleza adabu za wanafunzi. Tumefikia katika kigawanyo ama mlango wa as-sahibu fi at-ta'allum, rafiki sahiba katika kujifunza, katika talabul ilm. Daiman katika kutafuta kwako elimu utapatana na marafiki tofauti tofauti. Sasa ni rafiki gani ambao kwamba wewe kama talibul ilm unatakikana ujipambe naye, uwe naye, umlazimu, uwe mbali na ambaye kwamba si mzuri? Ni marafiki wa aina gani? Atueleza asema, wasahib min at-tullabi man kana azmuhu qawiyan lahu jiddun wa a'zamu himmatin. Wasahib, suhubiana, kuwa rafiki, min at-tullabi, pamoja katika wanafunzi, yani suhubiana katika wanafunzi, suhubiana nani? Man kana azmuhu, yule ambaye kwamba azima yake, nia yake, qawiyan, azima yake ni yenye nguvu, lahu jiddun, ako na bidii, wa a'zamu himmatin, na himma ya hali ya juu. Yani daiman kama talibul ilm, mtu ambaye kwamba unatakana usuhubiane naye, mtu ambaye kwamba unatakana ufunge urafiki naye, ni mtu ambaye kwamba azima yake ni yenye nguvu, si mtu ambaye kwamba azima yake ni tarad. Yani mtu leo nitafute elimu, niingie katika talabul ilm, nisome kitabu hichi leo, kesho azima ishabadilika, wacha kitabu hichi, tushike kitabu hichi, ama wachana na elimu yote, tuendelee tuangalie, tutafute biashara zetu. Mtu ambaye kwamba azima yake ni mutaraddid, hajakaa, hajakita katika azima yake. Kwa hivyo yule ambaye kwamba atakana usuhubiana naye ni mtu ambaye kwamba azima yake ni yenye nguvu. Akiambiwa kuna masala fulani, kuna mambo fulani, kuna biashara fulani, kuacha mambo, huacha yale yote kwa ajili ya elimu yake, wala hawachi elimu kwa ajili ya mambo yale ambayo kwamba ni yenye kumshawishi. Mmoja katika wanazuoni kwamba azima yake katika ibada ilikuwa ni nguvu, ni yenye nguvu. Alikuwa ameamua kwamba baina ya maghrib na ishai hatoki katika msikiti, yeye ni itikaf. Baina maghrib na ishai daima atakuwa katika hali ya itikaf. Basi kuna siku akajiwa akaambiwa, bwana, ile meli yako ambayo kwamba imebeba bidhaa yako imezama kule baharini. Na kipindi kama hicho ambacho kwamba anaambiwa maneno kama yale, alikuwa katika swala, alikuwa katika i'tikaf baina salati al-maghrib wa isha. Basi alipoambiwa maneno kama yale akasema, mzigo wangu ama bidhaa yangu haiwezi kuzama, na mimi sitoki hapa msikitini, na usiniletee habari za biashara. Basi akaachwa. Wale jamaa wakamshangaa, mtu kama huyu biashara yake, bidhaa ziko kwenye meli zote zimezama, amekuja kupewa habari kama ile akiwa msikitini, asiwe ni mwenye kutingishika, abaki pale pale. Akabaki na azima kama ile pale pale. Basi baada ya muda akaja akaambiwa kwamba bwana, bidhaa zako alikuwa hazijapandishwa meli kama ile. Akasema, ana mimi niko najua kwamba Mola Subhanahu wa Ta'ala, madamu nimehifadhi wakati huu kwa ajili yake, hawezi kunitupia mali yangu na kunipotezea mali yangu, kwa sababu mtu ambaye kwamba man taraka shay'an lillahi awadhahu Allahu khairan minhu, mtu ambaye kwamba atawacha kitu kwa ajili ya Mola Subhanahu wa Ta'ala, Mola atamlipa jambo kwamba ni bora kuliko lile ambalo kwamba ameliwacha. Na madamu umemhifadhi, Saidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam alimwambia Saidina Abdullah ibn Abbas na kupatia wasia, akamwambia ihfadhillaha yahfadhka, mhifadhi Mola Subhanahu wa Ta'ala atakuhifadhi na wewe. Angalia nasiha ambayo kwamba ghali Mtume Subhanahu wa Ta'ala amempatia Saidina Abdullah ibn Abbas. Na daima mhifadhi Mola naye atakuhifadhi. Mkumbuke Mola katika raha, Mola Subhanahu wa Ta'ala atakumbuka katika shida. Asema wasahib min at-tullabi man kana azmuhu qawiyan lahu jiddun wa a'zamu himmatin. Suhubiana na mtu ambaye kwamba ana azima ya nguvu, yenye nguvu, na ana bidii na ana himma ya hali ya juu. Mmoja katika wanazuoni kama ilivyopokea kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia, ughdu aliman au mutaalliman wala takun athalitha fatahlak. Ima uwe ni mwenye elimu au mwenye kutafuta elimu au ni mwenye kupenda mwenye kutafuta elimu, wala usiwe wanne katika riwaya nyingine ukawa ni mwenye kuangamia. Yani wewe hali yako iwe ni katika haya, ima wewe ni alim, Mola akuzidi kheri, au ni mutaallim mwenye kutafuta elimu, au ni mwenye kupenda wenye kutafuta elimu na wanazuoni, usiwe asokuwa hao, ili usiwe ni mwenye kuangamia. Al-Imam Ali katika mashairi yake asema, inna akhaka alhaqa man kana ma'ak wa man yadhurru nafsahu liyanfa'ak. Watakujua rafiki wa kweli ni upi? Pima, mpime katika vipimo hivyo ambavyo kwamba ameviweka Sayyidina Imam Ali. Asema inna akhaka alhaqa man kana ma'ak wa man yadhurru nafsahu liyanfa'ak wa man idha raibu zamani sadda'ak shattata fika shamlahu liyajma'ak. Inna akhaka alhaqa man kana ma'ak, hakika ndugu yako yule wa kweli ni yule ambaye kwamba yuko pamoja na wewe. Wa man yadhurru nafsahu liyanfa'ak, na yule ambaye kwamba anadhuru nafsi yake ili akunufaishe wewe. Tofauti na wale ambao kwamba marafiki wa siku hizi wa maslaha, atafuta manufaa yake tu yeye, sehemu kuna madhara, lakini ule wa kweli hujidhuru yeye, yuthiruna ala anfusihim, afadhali aumie yeye, afadhali ale njaa yeye, afadhali mambo yake yamharibikie yeye, lakini we yako yatengee, we yako yawe sawa, wewe uwe umelala umeshiba, wa hakadha. Man yadhuru nafsahu liyanfa'ak, yule ambaye kwamba anadhuru nafsi yake ili akunufaishe wewe. Waman idha raibu zamani sadda'ak, na yule ambaye kwamba misiba ya ulimwengu yakiwa yamekupanda, yamekupatia pressure, yamekuzidi, basi yule mtu hufanya nini? Shattata fika shamlahu liyajma'aka, huharibu mambo yake yote, huacha mambo yake yote, hufarikisha mambo yake yote ili akukusanye wewe, ili akurekebishie wewe mambo yako, ili akutengezie wewe mambo yako. As-sadiq inda ad-dhiq, ukweli wa rafiki ni yule ambaye kwamba yuko na wewe wakati wa shida. Wakati wa raha kila mmoja yuko na wewe, kila mmoja atakuja atakusalimia, kila mmoja atakuhaga. Lakini leo wewe uwe umeingia kwenye shida, huna pesa, leo tu ume, umefilisika, basi hakuna hata atakayekuangalia. Atapita msikitini pale hata kama hakujui, hata kama yani kama kwamba akuona leo yani. Asema idha kunta fi qaumin fasahib khiyarahum wala tashab al-arda fatarda ma'a ar-rada. Ukiwa pamoja na watu basi suhubiana na wale wazuri wabora katika wao, wala usisuhubiane na waliokuwa chini ili usiangamie pamoja na wao. Aendelea kutuambia shair asema wala tashaban man kana ahla batalatin wa ajzin wa hiqdin wal fasadi wa hiddatin. Wala tashaban, wala usisuhubiane pamoja na mpi? Pamoja na yule ambaye kwamba man kana ahla batalatin, mtu ambaye kwamba ni ahla batala. Ahla batala ni watu ambao hawana kazi, yeye yuko tu, kwamba leo tuende hivi atakwenda, kesho tufanye hivi atafanya. Hana program, hana kazi, yeye yuko tu pale. Usisuhubiane na watu kama wale, watakupotezea wakati wako. Wa ajzin, watu ambao kwamba ni wenye ajz, ambao kwamba hawana uwezo, yani hawana himma. Wa hiqdin, na watu ambao kwamba ni wenye chuki. Wal fasadi, watu wa ufisadi. Wa hiddatin, watu ambao wenye ukali sana. Watu kama hao usisuhubiane nao, yani usisuhubiane na watu ambao kwamba ni wenye kuangamia, ni watu ambao kwamba ni wapotovu, ni watu ambao kwamba wenye chuki, watu ambao kwamba wenye ufisadi. La, daima epukana na watu kama wale. Na al-Imam Ibn Ata'illah Sakandari katika kitabu chake kwamba kinatambulika kama Al-Hikam Al-Ata'iyya, asema katika hikam kama zile, la tashaban au la tashab man la yanhadka haluhu wala yadulluka ala Allahi maqaluhu, usisuhubiane na yule ambaye kwamba hali yake haikuinui wewe, yani mtu ambaye kwamba ukimuona haufaidiki. La tashab man la yanhaduka haluhu, mtu ambaye kwamba hali yake haikuinui wewe, wala yadulluka ala Allahi maqaluhu, wala haikudulishi kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala maneno yake. Kuna watu ambao kwamba wakionekana, idha ru'u dhukira Allah, kuna mtu ambaye kwamba ukimuona utamkumbuka Mola Subhanahu wa Ta'ala, na kuna watu ambao kwamba ukikaa na wao hawakukurubishi na Mola Subhanahu wa Ta'ala, bali watazidi kukupoteza, watazidi kukuweka katika njia ambayo kwamba si sawa. Hivyo wale ambao kwamba hawakufaidishi, hali yao tu haikufaidishi, usisuhubiane na wao. Na watu ambao kwamba maneno yao hayakupeleki kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala, usisuhubiane na wao. Wa iyyaka, yule mmoja mshairi asema, wa iyyaka an tarda bi suhbati naqisin, na kutahadharisha wewe kuridhika na kufuata na kusuhubiana na mtu ambaye kwamba ni mtu wa duni.
Mtu wa duni si kimaisha, la, mtu wa duni kitabia, kiakhlaqi, kidini, mtu ambaye kwamba ana upungufu katika dini yake, ukawa fatanhatta qadran min ulaka wa tuhqara, ukawa ni mwenye kushuka kadri yako kwa ajili ya kusuhubiana na mtu kama yule. Ndio maana wale wanazuoni hutuambia daima, usiulize mtu ni mtu, utakumjua mtu usimuulize, uliza rafiki yake ni nani, sahiba yake ni nani, utaweza kumjua yeye ni nani. Anil mar'i la tas'al wasal an qarinihi fa innal qarina bil muqarani yaqtadi. Usiulizie kuhusu mtu, uliza rafiki yake nani, kwa sababu kila mmoja yuko katika namna na mfumo na tabia ya yule rafiki yake alokuwa ndani yake. Akiendelea sahibu al-manzuma asema wala taqruban min sayyi at-tab'i wahdharan fa inna jalisa as-su'i yufdi li shiqwatin. Wala taqruban, wala usikurubiane, min sayyi at-tab'i, kutokana na mtu ambaye mwenye tabia mbaya, wahdharan, na utahadhari, fa inna jalisa as-su'i, hakika mwenye mtu mwovu ambaye kwamba utakaa naye, yufdhi li shiqwatin, yule ambaye kwamba sahiba mwovu hukupeleka katika kuangamia. Na hii ni hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema innama mathalu aljalisi salihi waljalisi sui kahamili almiski wa nafikhi alkiri, hakika mfano wa mtu mwema ambaye kwamba utakaa naye na mtu muovu ambaye kwamba utakaa naye ni kama mfano wa mtu mwenye kubeba manukato, yani mafuta ya mazuri, na mtu ambaye kwamba ni nafikh alkir, mwenye kuchonga zile chuma na wa ila dhalika. Hakika mtu kama yule asema fahamilul miski, mtu ambaye kwamba ni mwenye kubeba manukato, imma an yuhdhiyaka wa imma an tabtaa minhu, ni imma utachukua harufu yake kutoka kwake, atakupaka leo, hebu jaribu hii harufu hii leo nzuri, hebu iangalie, utapata kunukia kuzuri, au utanunua kutoka kwake, basi utakuwa ni mwenye kunukia kwa hali nzuri. Lakini nafikhul kir, mtu ambaye kwamba ni mwenye kutwaje, wale ambao kwamba wana kuchonga zile chuma, basi ima atakuchoma nguo yako, ima basi utapata harufu mbaya kutoka kwake, utakuwa unuka ukitoka kwenye sehemu yake, au utakuwa ile nguo yako ni yenye kuchomeka kutokana na zile tete za moto ambazo zinazotoka katika kuchonga zile chuma. Na ndipo pale Mtume akasema almar'u ala dini khalilihi falyanzur ahadukum man yukhalil, mtu yuko katika dini ya rafiki yake, yani mtu yuko katika tabia ya rafiki yake, katika mfumo wa rafiki yake, katika dini ya rafiki yake. Falyanzur ahadukum man yukhalil, basi atazame mmoja wenu ni yupi ambaye kwamba anakuwa ni rafiki yake. Tukiendelea katika mlango mwingine asema as-sabru ala muddati at-ta'allum, kuwa na subra kwa muda wa kujifundisha. Madamu unatafuta elimu ujipambe na subra. Asema ta'allam mada umrika in kunta tabtaghi ruqiya ruba majdin wa izzin wa rif'atin. Ta'allam, jifunze, tafuta elimu, mada umrika, muda wa umri wako wote, in kunta tabtaghi, ikiwa watafuta, ruqiya ruba majdin wa izzin wa rif'atin, kupanda juu ya utukufu, yani kuwa katika hali ya juu ya utukufu, wa izzin na sharaf, wa rif'atin na ukubwa. Wataka ukubwa katika dini, wataka kuwa katika sehemu nzuri mbele ya Mola Subhanahu wa Ta'ala, jipambe na sifa ya talabul ilm, tafuta elimu katika umri wako wote. Usiwe leo umepata elimu ndogo basi ukawa unatosheka. La, taallam mada umrika, wakati wako wote tafuta elimu, kutoka kuzaliwa kwako mpaka kufariki kwako. Tulikuwa tukiwaona wazee wetu, Mungu amrahamu Sheikh Muhammad Al-Hadi na Mola ampe umri na afya Sharif Karama, utaona ni wazee walikuwa katika miaka 80, lakini anatoka mzee wetu kutoka nyumbani kwake kila swala ya maghrib, atoke guu mosi guu pili mpaka kwenye darasa ya rafiki yake Sharif Karama, ambao kwamba wanatoshana katika elimu ya fiqhi, lakini pamoja na yote huenda akasikiza darasa ya mwenzake mpaka amalize kusikiza, na alikuwa ni muwadhib na darasa kama ile kuanzia mwanzo alipoguria Mombasa mpaka kufariki kwake, kugura kwake kwenda Madina kufariki, Mola amrahamu amweke sehemu njema. Utamwona mzee miaka 80 na anayo elimu, ni faqih, mwanachuoni katika fiqh, lakini hasemi mimi nimesoma tosha mpaka hapa, mashallah nimekuwa faqih. La, atoka ana miaka 80, atoka kutoka nyumbani kwake mpaka kwenye msikiti wa rafiki yake kwenda kuhudhuria darasa ya Asharif mwenye karama, Mola ampe afya na mhifadhi, amzidishie umri wake ili tuweze kufaidika kutoka kwake. Usiwe ni mwenye kughurika na kile kichache unachokisoma. Katika viswa vinavyotolewa ni kwamba Al-Imam Abi Hanifa katika masiku Alimkosa mwanafunzi wake Abi Yusuf, akaenda kumuulizia. Angalia katika wanazuoni walivyokuwa, walikuwa na hirsi na pupa na kuwahifadhi wale wanafunzi wasipotee. Akiona mwanafunzi wake hajakuja darasa ya kwanza, ya pili, ya tatu, huenda akamtafuta akamuulizia ni vipi, mbona ametoweka katika darasa. Alipokwenda kumuulizia akampata Al-Imam Abu Yusuf ni mgonjwa, hali yake ni dhaifu sana, maututi. Basi akasema, ukituacha wewe hii dini tutamwachia nani sisi? Wewe ulikuwa tuna hope kwamba dini hii sisi tukiondoka hii dini wewe ndio mwenye kuinusuru, wewe ndio mwenye kuitetea. Yani akamzungumzia mazungumzo ya kumpatia himma. Basi alikuwa yule amepotewa na fahamu wakati kama ule. Aliporudiwa na fahamu akapona, alisikia akaambiwa yale maneno ambayo kwamba Al-Imam Abi Hanifa amemsifu kwamba wewe ndio utakuwa mwenye kunusuru dini wama ila dhalika. Basi akaona shekhe langu kanisifu mimi, kwa hivyo naweza kuanza mimi pia na mimi sasa kutoa elimu, kuanza darasa langu. Akaenda akafungua darasa lake kando na shekhe lake, hakwenda tena kwa shekhe lake. Ameshafika, shekhe nisifu mimi, ameshafika mimi mwanachuoni sasa. Basi akaenda akafungua darasa lake. Shekhe akapata habari kwamba yule mwanafunzi wake kafungua darasa kando. Basi hakuwa na shida, akamwambia mmoja katika wanafunzi wake, chukua masala haya nenda kamuulize shekhe. Akisema haya masala ni sawa, akisema akijibu kwamba huyu mtu mfano yale masala kwa ni masala ya kushona nguo ma ila dhalika. Akisema kwamba yule mshonaji ana haki ya kupatiwa ujira, itakuwa amekosea. Na akisema hana haki pia itakuwa amekosea. Yani amempatia masala ambayo ni mazito sana. Akienda kaulizwa yule mwanafunzi, basi akajibu hivi akamwambia umekosea, akajibu hivi akamwambia umekosea, akashindwa, akajua hapa masala kama haya hakuna lolote isipokuwa ni nani? Ni Abi Hanifa. Akaenda kwa Abi Hanifa, Abi Hanifa kwamba yalokuleta ni masala yale, basi keti hapo usome. Yani usiwe na haraka kujiinua. Yani vipi wewe utakaa kwenye darasa usomeshe watu na wewe masail kama haya umeshindwa kuyajibu? Alikuwa anampatia mtihani mwanafunzi wake. Na al-Imam Ibn Jinni, mmoja katika wanazuoni wa lugha, siku moja alikuwa Baghdad akisomesha, akawa ametasaddar akisomesha, alikuwa na miaka 40 wakati kama ule akisomesha sarfa. Akaja mmoja katika wanazuoni wakubwa al-Imam Bi Ali al-Farisi. Al-Imam Bi Ali al-Farisi akipita katika msikiti kama ule akaona kijana anasomesha watu darasa, akakaa kusikiliza darasa kama ile. Aliposikiliza akajua kwamba huyu bado hajaiva. Akamuuliza masala katika ile darasa, katika darasa ilikuwa katika sarfa, katika lugha. Alipomuuliza ile masala, basi akawa ni mwenye ku sita sita, hakuweza kulijibu swala kama lile. Al-Imam Ali al-Farisi akamwambia, tazabbabta wa anta hisrim, umejifanya zabibu hali ya kwamba bado wewe ni anab, bado hujakuwa zabibu. Yani umejipatia cheo ambacho basi chako, bado hujafika kuwa ni mwenye kusomesha watu na kutoa elimu na kujifanya ndio mwanachuoni wa ma ila dhalika. La, angalia lakini wanazuoni walivyokuwa na himma katika kutafuta elimu. Yule Ibn Jinni akatoka akamtafuta Imam Abi Ali al-Farisi, akamuomba awe mwanafunzi wake, akabaki akisoma kwake miaka 40 mengine asoma kwa al-Imam. Yani tangu yeye tayari mwalimu asomesha, akaona darasa, awache darasa lake, awache masomo yake, awache madarasa yake, kwa kuwa ametambua bado ni mjinga, akatoka akaenda kutafuta elimu kwa al-Imam Ali al-Farisi, akakaa naye miaka 40. Leo kweli sisi talabatul ilm tunajiita ni maduati, ni maasatidha. Leo ukiwa hujua wewe kuna upungufu katika elimu fulani, utatoka uache darasa zako uende ukasome ukatafuta elimu, ni nzito katika nafsi. Lakini talibul ilm alhaqiqi, mwenye kutafuta elimu kwa ajili ya Mola Subhanahu wa Ta'ala, huacha kila kitu kwa ajili ya kutafuta elimu. Mola Subhanahu wa Ta'ala tudumishe katika talabul ilm. Asema wakun ya akhi ala shadaidi sabiran, kuwa ewe ndugu yangu juu ya shida zote, sabiran ni mwenye kuwa na subra, fatahdha, ili uweze kupata binaili ma tarumu wa bughyatin, ili uweze kupata bahati ya kupata yale ambayo kwamba unayoyatafuta na unayoyataka. Yani madamu uko na matakwa, madamu uko na goals, madamu uko na malengo unayatafuta, basi jipambe na sifa ya subra ili uweze kuwafikia malengo kama yale. Asema wa iyyakum an tajbunu thumma tankusu, na watahadharisheni nyinyi muwe ni majabani kisha mkarudi nyuma. Yani uwe na hofu kutosubiri, uwe utarudi nyuma katika talabul ilmi, ukawacha talabul ilmi, ila ahlikum thumma tankusu ila ahlikum, ay thumma tarji'u, kisha mkarudi kwa watu wenu, fauran bijahlin wa khaybatin. Yani mkapatwa na shida ndogo ndogo, ukaamua Wacha niwache elimu nirudi nyumbani. Yule mshairi asema man lam yadhuq dhulla taallumi sa'atan tajarraa dhulla aljahli tula hayatihi, mtu ambaye kwamba hatuonja, hatukuwa na subra na madhala ya kutafuta elimu jisaji moja, basi atabaki akionja madhala ya ujinga wake umri wake wote. Ilmu, kutafuta elimu, elimu si kazi ndogo, lazima ujipambe na sifa ya subra ili uweze kupata elimu yenye manufaa. Ndio moja yule katika mwanazuoni asema akhliq bidhi sabri an yahdha bihajatihi, yani asema ni haki kwa yule ambaye kama mwenye kusubiri awe atapata haja yake. Kwa nini? Kwa sababu madamu hakuna subra. Kwa nini? Asema wa mudminu alqar'i lilabwabi an yalija, na ni haki kwa mwenye kubaki kubisha, mtu ambaye kwamba ni addicted kwa kubisha mlango, basi mwisho atafunguliwa, ataingia. Hata kama yule mtu hakutaki, lakini umemkera kwa kule kubisha kwako, kila saa wabisha wabisha, mwisho utaingia. Kuwa na subra, tafuta elimu, kuwa na subra, mwisho utapata. Ukitaka jambo kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala, muombe dua kwa wingi, kila saa omba omba omba, mwisho utapata. Mudminu alqar'i lilabwabi an yalija, mwenye kudumu kubisha mlango, mwisho hufunguliwa mlango akaingia. Na mwenye kudumu katika kufanya subra katika kutafuta elimu, mwisho Mola Subhanahu wa Ta'ala humpatia elimu yenye manufaa, elimu yenye kwamba atarudi nayo kwao aweze kunufaisha wengine ambao kwamba ni wenye kutafuta kutoka kwake elimu, na aweze kufaidisha umma na jamii ambao kwamba hakuna jamii yenye kuinuka isipokuwa ni kwa elimu, na hakuna jamii yenye kuangamia isipokuwa ni kwa ujinga. Tumomba Mola Subhanahu wa Ta'ala atupambe na sifa za ilmu, atupambe na sifa za subra, atudumishe katika kutafuta elimu, atudumishe katika talabul ilm, innahu waliyu dhalika wal qadiru alayh. Allahumma ij'alna min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana, min alladhina yastami'una faya'lamun, wa ya'lamuna faya'malun, wa ya'maluna fayukhlisun, wa yukhlisuna fayuqbalun, birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam.